Abe. Noya belure, aberu noya. Nosobelo mboka ile, nosobelo mboka. Totora, wetomboka e. Noya weto benu ya yelo ya.
You know X, you know X.
Ipo Boise, Idaho. Kuna maandalizi makubwa sana ambayo saizi hapo ni ya wakina mama, wanafanya maandalizi ya Le 8 Mars au siku ya wakina mama duniani ambayo imekuwa ikihudhuriwa na mataifa mengi sana, na wamama ambao wanaishi hapa Idaho nao pia wameona kwamba wakuwe sehemu ya wamama ambao wanasherehekea siku hii duniani. Kwa hiyo wamekuwa na maandalizi makubwa sana ambayo wamekuwa wakiyafanya, na walikuja kutembea kwenye studio zetu za Red Pro Media kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, lakini pia na sisi pia hatukuchoka, hatukusita kuwauliza baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukivisikia visikia. Maana yake tunasikia kwamba kuna makundi mawili mawili hapa, wamama ambao wanafanya jambo lile lile moja, na huyu akiwa na lile na yule akiwa na lile. Kwa hiyo ni lipi ambalo wanalo, lipi ambalo watapenda kutujibia. Lakini vile vile pia tulitaka pia kujua kuhusiana na maandalizi yao, wanajiandaaje. Kwa hiyo nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Yaani tusichoshane mimi na wewe, badala yake tupe nafasi ya kuwasikiliza. Walikuwepo kwenye eneo kama hili hapa, ndio walikuwepo kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi sana. Tena nasema naitwa Boss Elvis. Karibuni sana jamani.
Asante, tumekaribia.
Mnaendeleaje?
Hatujambo,
Baridi ya Idaho inasemaje?
tunavumilia tu.
Kawaida tushayazoea.
Hivi nani ambaye tayari ana miaka 5 hapa Marekani? Katikati yenu?
Tunataingiza.
Mimi na miaka 4.
Una miaka 4? Oh, okay. Kwa ushazoea kabisa. Unawaambiaje wale wageni ambao bado wanafika fika?
Ndo sisi hapa.
Hebu mpatie mic kidogo. Unawaambiaje wale wageni ambao bado wanafika fika? Kuhusiana na hali ya baridi, je, ni hali ambayo
Kwa baridi mimi ishazoea, hata na nyinyi mtazoea. Ni kawaida tu ya Marekani, mtazoea tu, msijali.
I say okay, sitaki sana kuwachosha na utangulizi wangu, lakini nilitaka kidogo tu tusalimiane kwanza hivi kwamba tuwekane sawa. Lakini kwa niaba ya watazamaji ambao wanawaangalieni, nafikiri itakuwa vizuri sana mkijitambulisha kwamba ninyi ni wanani na kwa nini mpo hapa.
Ndio.
Asante.
Naam.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Mwashamba Msambia. Mimi ni mwenyekiti au tunaweza nikaongea ni akina mama wa mama hapa Idaho Boise. Yaani mimi ndo mwenyekiti wa mama hapa Idaho Boise. Na ikiwa tuko hapa kwenye hii interview yenye tunakuja kufanya ni interview ya kuja kuandaa sherehe yetu ya wanawake ambayo tuko nayo tariki 8 yenye tunaweza tukaongea mwingine lugha le 8 Mars. Tunajua hiyo ni sherehe ya wanawake ulimwenguni pote, na ndio maana tuko hapa, ni maandalizi ya hiyo sherehe. Kwa hiyo tuko hapa tunakuja kuandaa hiyo sherehe kwa ajili ya ili inaweza ikapeperushwe kwa wanawake wengine wenzetu watuone, na lengo letu tunakuja kuwakaribisha. Yaani tunakaribisha wamama wote wenyewe watatusikia kwa ajili ya hii interview yenye tuko nayo. Kwa muda tunasema karibuni wamama, tusherekee kwa umoja Kwa hiyo sherehe yetu ya hiyo siku ya le 8 mars au hiyo tarehe 8 ya mwezi wa 3, yani hiyo inakuwa ni siku yetu sisi wanawake, ni sherehe yetu. Yani wamama tusiregee, tusiregee wamama. Kwa hiyo tuko hapa kwa hiyo maandalizi, na tunaweza tukaongee kwa sababu wenzetu wenye wako nyumbani, kuna wengi wenye wanasema wamama wenye wako huko kwenye ngambo za Ulaya huko au wenye wako Marekani au nchi zingine zingine, wao ni kule tu mambo ya masherehe sherehe tu, na wengine huku wanahangaika, tunateseka, watu wanakufa.
Naam.
Lakini kwa sababu wao wameshakuwa na hali, wao wako na hali nzuri, mazingira ni mazuri, wanakula vizuri, ndio maana inakuwa kwa ni masherehe hiyo. Hapana, hata na sisi tuko huku, lakini tunanungunika sana jinsi hali inavyojitokeza huku nyumbani kwetu, jinsi watu wanakufa, jinsi wanawake wenzetu wananyanyasika, watoto wanahangaika. Lakini hiyo na sisi tuko huku kwenye tuko, lakini tuko pamoja. Wamama msikuwe na hiyo mawazo ya kusema tu tunawaachililia, hapana. Na sisi tuko na nyie pamoja, hivi vile venye mnalia huko, na sisi tuko na nyie pamoja, tunalia pamoja. Na ikiwa hii sherehe tunaandaa, ni kawaida tu ya kuona ni siku yetu, tusikose kuandaa, ni siku yetu, ijapokuwa matatizo yapo ya nyumbani, hivyo vita vipo, lakini tunaendelea kuwaombea, Mungu atasaidia. Na pamoja na hayo, hii malalamiko au hii sherehe yetu tutakuwa na mjadala wenye tutapeleka au wenye tutawaalika kama viongozi wa hii nchi hapa kwenye tupo, mkuu wa hii state yetu tutamwalika, na hoja yetu au hii matatizo ya nyumbani tutakuwa na neno yenye tutaongea kwake kumwelezea, na vingine viongozi vyote au wengine wote wenye waalikwa wenye watakuja, tutawaelezea kuhusu matatizo yote yenye tuko nayo nyumbani kwetu yenye inatukabili, yote tutayatoa hiyo siku. Labda tunaweza kuwa na sapoti au labda tunaweza kuwa na naweza nikasema hiyo sapoti kutoka kwao, au wanaweza wakatusikilize kwa yenye tutaongea hiyo siku. Na ndio maana tunaandaa hii sherehe.
Okay. Hivi mwaka huu, kwa maana sio mara ya kwanza ninyi mnafanya hii sherehe, mmejipanga utofauti kiasi gani labda kwa kufananisha na miaka nyingine ambayo ilipita, hivi kwamba labda katika kipindi hiki muonekane kwamba mko tofauti kabisa? Kuna maandalizi ambayo yako tofauti au ni kawaida tu kama vile jinsi mnajiandaa kila mwaka?
Naweza nikaongea utofauti wa maandalizi ya ukosagi. Na katika maandalizi yenye tunaandaa huu mwaka na ile ya hapo nyuma, maandalizi yenye tuko nayo kwa hii sherehe yenye tuko nayo ni kuweka wanawake tujijue nafasi yetu, tuwe pamoja, tuambatane na tuwe watu wenye kujua eti wenzetu wako nyumbani na hali yenye wako nayo, na sisi wenye tuko huku diko tofauti.
Okay. Okay, kabla tujaendelea, kwanza ningependa wote tujitambulishe majina, kwa maana nafikiri kwako ushajitambulisha tayari eh? Okay, na twende kwa mama pale.
Nimeshatoa.
Asante. Kwa majina naitwa Kashindi Leani. Nina mme
Naam.
na watoto.
Una mume na watoto.
Ndio.
Na watoto na wajukuu.
Na wajukuu pia. Asante. Na wajukuu pia.
Asante tena kwa sister pale pia.
Kwa majina naitwa Martha Imani. Nina mtoto mmoja.
Lakini mume hauna?
Sina.
Okay. Asante, tunaenda kwa mama.
Kwa majina naitwa Tosha Mwema. Mimi ni mama wa watoto watano.
Okay. Asante sana. Okay.
Omena nikobochibwa tabise elelwa sungura. Nile mama wa bana banachi. Isitoshe pia nile na mtoni yake na yake. Kwa hiyo labda watu wana ni wao shile singo vopi. Shile singo.
Twaungwa.
Shataka lakini.
Wamama mpo? Tupo. Wamama Idaho mpo? Tupo. Asanteni sana. Leo niko na furaha kubwa kwa siku ya leo kwa sababu tunaenda kutangaza sherehe yetu. Kwanza kwa majina naitwa Dina Hamisi na katika emo ya Mbondo mimi niko vice president wa emo ya Mbondo. Wamama mpo?
Nina swali ya kuuliza ile ile kwamba mimi nilikuwa nimemuuliza. Amesema kwamba eti ya mwaka huu mna utofauti, yani mnataka kujitambua nafasi yenu ninyi kama vile wanawake. Na tumekuwa hii swali mara nyingi nazoea kuiuliza kwa sababu ina changamoto ndani yake kutokana na kwamba maisha ya huku Marekani ina mabadiliko mengi. Wanawake mna zile haki zenu zile ambazo mnazo ambazo zimekuwa zikiwavuruga kidogo wanaume kutokana na mila na desturi zetu ambazo tulitoka nazo Afrika. Hii haki, hii kujitambua kwenu ni kwa sababu ya kupatanisha mahusiano yenu na waume zenu au ni kwa sababu ya kujitawala na kujiona kwamba okay, hii ndio Marekani sasa, tuna haki ya kufanya chochote kile tunachojisikia kutokana na kwamba sisi tunatangulizwa?
Ndiyo. Kuhusu hiyo swala nafikiri tunaenda kuleta mabadiliko kwa mambo fulani fulani.
Aha.
Kwanza, kitu cha kwanza katika hali ya Ebondo hapa kwetu Idaho kulikuwepo na fujo nyingi, migogoro sana, lakini naamini tunaenda kuyatokomeza.
Naam. Okay.
Hakutakuwa tena emo ya Mbondo ambacho kina matatizo matatizo, hapana.
Mhm.
Kuhusu sisi wanawake, nafikiri tunakwenda kuwa na mabadiliko mengi sana kwa sababu kati yetu tulijijua toka zamani kabla sisi hatujakuwa viongozi au kusimamisha hii kundi. Tayari tulikuwa tushajitambua kama mwanamke ni nani. Na kuhusu hizo changamoto za mila, kama mimi kipindi nilivyogombea kuwa mwenyekiti wa emu ya Mbembe Mbondo, nafikiri Idaho mzima ilitikisika kuona kwamba mwanamke ameenda kugombea kuwa presidente wa emu ya Mbembe Mbondo, kwa sababu nilikuwa nagombea nafasi ya mwenyekiti kabisa, lakini nilipigwa vita vingi, lakini mpaka sasa naamini watu wameshaelewa.
Mhm.
Najua hilo, naamini watu wameshaelewa kwa sababu kuna baadhi ya wanaume yani wananipigia simu kusema kwamba kumbe mwanamke anaweza, kwa sababu hakuna kitu ambacho mwanaume alikuwa anafanya ambacho mimi siwezi.
Mhm.
Kila kitu niko nafanya kama kawaida, najua kitaeleweka.
Okay. Kuna mwingine ambaye ananyongeza kutokana na hiyo swali?
Ndiyo.
Sister Tosha, ulisema Tosha? Okay. Umoja wenu pia kwenye swala la michango ukoje? Mnajipanga kweli kuhusiana na michango kiasi kwamba vitu vinakuwa vizuri zaidi au ndo vile bado tu ni ya kujisukuma sukuma vile?
Kuhusu michango, ndiyo. Sisi wote nafikiri kama wakimbizi tuko na maisha ya chini, lakini najua kila kitu ni kuwa umoja na kuelewana. Kuhusu michango naamini tulijituma na ile kujituma kuhakikisha kwamba tutatumikia emu ya Mbembe Mbondo Idaho, na kwa sababu tulijituma na tunafanya michango yetu na kila kitu kinaenda sawa kabisa.
Mhm. Mhm.
Ndiyo.
Okay, ulisema sister ulisema jina lako nani?
Martha.
Naweza nikakuuliza swali? Okay. Yes. Nimesikia kwamba kuna makundi mawili saizi ya wanawake ambao mnataka kuendelea kuhakikisha kwamba mnafanya maendeleo. Lakini kuna za chini chini ambazo zinasikia kama labda muelewani. Kwanza ninyi kama ninyi mnaitambua hiyo kundi kwamba ipo?
Mimi sijui kwa maana bado mimi nipo mgeni.
Aha.
Siwezi nikajua ila nimuulizie, tumpashe maike kwanza mama yetu kwanza.
Wewe una ugeni wa muda gani hapa Marekani?
Mimi bado niko na miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Karibu sana.
Okay.
Okay.
Mpashe mama.
Aha.
Sawa, nafikiri kuhusu hiyo swali.
Mhm.
Nafikiri kuhusu hiyo swala kusema kwamba hapa kama kuna kundi mbili, najua kila mtu ambaye yuko hapa Idaho 100% ya kusema kwamba
Hebu weka mic karibu na kinywa please. Hiyo.
Okay.
Naam, aha.
Kwa sababu kila mtu ambaye yuko hapa Idaho Mbembe Mbondo anajua kwamba kabisa kabisa hapa emu ya Mbembe Mbondo akija kuwa na mgawanyiko, wanajua kwamba emu ya Mbembe Mbondo ni kitu kimoja. Hatujakuwa na mgawanyiko wowote. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba emu ya Mbembe Mbondo tuko kundi moja tu la wamama. Na kama kuna kundi lingine aliko la emu ya Mbembe Mbondo.
Okay.
Hiyo ndo jibu ambayo naweza nikatoa.
Kwani ninyi emo ya Mbondo waga mnawakaribisha pia watu ambao sio Wabondo?
Ndiyo.
Kwa sababu nilisikia kwamba lengo lingine pia la wao kuanzisha kundi ni kwa sababu ninyi mmekuwa mkibagua makabila mengine. Una lipi la kujibia kuhusiana na hilo?
Hapana, hayo ni maneno ya kuchafua watu. Kwa sababu najua kila mtu ambaye yuko hapa hakuna anaweza sema eti Wabembe wa Bondo wanabagua. Hapana. Kwa sababu kuna misiba ambayo inatokeaga ya wengine wenzetu kama vile Wafuleru tuseme na Warega. Kukitoka tatizo kwa Warega sisi wote tunaendaga. Na huku kwetu tukipata tatizo lolote na wao pia wanakujaga. Lakini naweza nikasema kwamba kuhusu hiyo swala kusema eti sisi tunabagua ni kutuchafua.
Okay.
Hata hao wengine watu ambao sio Wabembe wana uhakika wa kusema kwamba hao watu wanachafua tu.
Wanachafuliwa. Aha.
Ya, sio ukweli.
Okay. Kwa hiyo tuyapuuzie kwamba hakuna kundi lingine.
Ndiyo.
Okay. Endapo akija kujitokeza hadharani na kusema kwamba bwana sisi tupo ni wale tu ni chuki zao binafsi ndio maana hawapendi kututambua.
Ndiyo. Hiyo itatokana na kutaka kuvunja sisi au kutaka kutubebea sifa mbaya, lakini kama wamefungua kundi nyingine, hiyo ni maslahi yao.
Aha. Okay.
Sio kwamba eti emu ya Mbembe Mbondo tumejigawa, hapana, au emu ya Mbembe Mbondo tunabagua, hapana.
Bana, mimi nilisema kwamba sitowachosheni sana kuhusiana na mazungumzo ya leo kwa sababu lengo kubwa ni kutokana na tukio ambalo tunataka kwenda kulifanya la tarehe 8 ambayo ni le 8 Mars, ndio hivyo?
Ndiyo. Ndiyo.
Watu watarajia kwamba itakuwa ni wapi, na itakuwa ni siku gani, vitu kama hivyo pia. Je, watu waje na kuna kiingilio cha kuingia au watu waje na mazawadi au waje tu hivyo hivyo kwamba bana ni chakula kitakuwepo, watu wanakula na kuondoka? Kwa sababu nafikiria pia kundi ni lazima iendelee kusogea mbele, na nimekuwa nikishuhudia, kwa mfano nitoe mfano masherehe mengi ambayo yamekuwa yakifanyika Tanzania, tunaona hao wasanii wakubwa wakubwa wakifanya masherehe, wanafanya masherehe na wale ambao ni waalikwa wanakuja na mazawadi kwa sababu ya kuwawezesha kwamba waendelee wale ambao waliandaa ile sherehe. Na ninyi pia lengo lenu la kuandaa hii sherehe ni watu tu waje kucheka cheka pale, kucheza na kufurahi, au pia mngehitaji msaada kutoka kwao kwamba labda waje na michango yoyote ile? Nafikiri nimekuuliza vitu vingi kwa wakati mmoja.
Okay. Umeuliza vitu vingi lakini sijui kama nitafikiria.
Naam.
Ndiyo, tunakaribisha watu wote. Kwanza, kitu cha kwanza ni kukaribisha watu. Tunakaribisha watu wote kwenye sherehe yetu. Na sherehe yetu itakwenda kuwa downtown, ni karibu na airport, na itafanyika Saturday, itakuwa tarehe 9.
Naam.
Ndio siku ya sherehe yetu. Na najua tunategemea kwamba watu wangetusupport. Kama mtu angejisikia hata atuletee $1,000, hiyo ingependeza.
Okay.
Ndiyo.
Ili kundi yenu muendelee kusonga mbele, waga hata mnawaga na budget fulani ambayo mnajiwekea kwa mwaka kwamba eti mnatakiwa mfikishe. Na pia je, hii kundi inaga inahusika kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenye matatizo wakikuwa kwenye hali moja au nyingine? Kwa sababu kuna kutokana na kazi za hapa kuna wengine ambao wanajikuta wanafukuzwa makazini.
Ndiyo, hivyo vyote vitu ambavyo umeenda kuviulizia nafikiri tunavifanya. Ikiwa kati yetu kuna mtu ambaye hana kazi, tunafanya chini juu ili yule mtu apate kazi. Ikiwa kwamba kati yetu kuna mtu ambaye amepatwa na shida, tunakwenda kumsaidia.
Sasa mnakuwa mnamsaidia na pesa zipi? Je, mnaoga mnaomba hata serikali kwamba iko nawasaidia msaada hivi kwamba mko mnawasaidia watu ambao kwenye hali ngumu? Au mpaka hivi bado hii kundi haijatambulika na serikali?
Kundi yetu inatambulika na serikali, lakini hatujawa na sapoti ile ya pesa, lakini tunajulikana kiserikali.
Okay, so umesema kwamba itakuwa ni wapi? Downtown, right?
Itakuwa downtown karibu na airport.
Na itakuwa Ijumaa kwa sababu tarehe 8 sinaangukia Ijumaa. Itakuwa ni
Tarehe 8, ndiyo, tarehe 8 inaangukia Ijumaa, lakini tumeweka hiyo fete yetu itakuwa Saturday.
Okay.
Kuanzia saa 10 hadi saa 7 usiku.
Saa 10 hadi saa 7 za usiku.
Ndiyo.
Watu wataheshimia kweli saa au ndio hivyo pia unalipi la kuambia watu kuhusiana na swala la saa?
Ndiyo, na ningependa kuambia watu kwamba tujaribu kufika kwa muda. Tujaribu kufika kwa muda ili kila kitu kimalizike kwa muda.
Okay.
Kama ni kucheza sasa ndo ile ingine masaa yote ibaki ni ya kucheza, lakini watu wafike kwa muda ili tumalize kila kitu kwa muda. Ndiyo.
Na umesema itakuwa downtown na watu ni kwa bure, lakini atakayejisikia kuja na mchango atakuwa amefanya vizuri zaidi.
Ndiyo.
Ase, kuna lipi ambalo mngependa kumalizia la mwisho? Kuna yote ile ambayo mngependa kumalizia lolote lile?
Naenda kumpa dada hapa.
Okay. Naam.
Ya mwisho ine ninatola nayo ili sana sana i omene na watu chiba maswali lombaka lwa grupe chibele au itina nivo kwamba anwa aidao ale grupe chinga. Mbembe Mbondo ali mwana wa ntomo, na kama Mbembe Mbondo ali mwana wa ntomo shile na uhakika kama mwana wa mtomo anika ba abele bopi. Na ona ba mtu anayungwa itumia yake eto lombaka lwikona china la unge mtu byose byawezekana. Na kama ona benge konde ya imana lombaka lwi ondibela makala ma Mbembe Mbondo ivyo ba aimana kinyume na sheria ya Mbembe Mbondo. Lombaka bechu bale ano tuiki ano toli baadhi ya viongozi bya Mbembe Mbondo pamoja na jamii. Na isitoshe ano eto Idaho tuli na bakeni manga tu batwakya anya isaka ba isaka Afrika ba ili bakeni ano ito Idaho. Eto nataki itenda kama ole kundi chibele aiza kama olenge kundi yajitokeza tofauti na kundi ya Mbembe Mbondo Idaho. Ejitokeze omalengo mabo benyewe au malengo mabo maila bwetu ewa ibayungwa nibo kwamba twayungwa tujitokeze lumbaka lwa moja mbili tatu. Hapana bocho to chafulela mena obaneto bakeni bae muchwa. Lumbaka ena betangacha sana nkeni aba emusaka Afrika mukya amutarajia cho kya anyibona Mbembe Mbondo ano eto aida walafu achungwa ocho jitokeze nge kundi nibo kwamba betu twaimanyola obabembe babondo. Kwa hiyo bina vitu bishina pendeza sana. Kama olenge kundi ejiandae etegisi bila biyayungwa ejiandaa, lakini hapana yo jiandaa wikona china la Mbembe Mbondo Idaho.
Lakini hayo ambayo unazungumza hapo inaniendelea kunifanya nikuwe na maswali. Kwenye hii chama una cheo?
Yes.
Wewe ni nani?
Nile mama vice president wabaachana.
Okay. Wewe ni vice president wa wanawake. Na vile vile wewe ni Mbondo. Kuna katikati yenu ambaye sio Mbondo, ambaye ana cheo.
Bope, becho tuli babondo.
Sasa ndio hii ambayo pia watu wamekuwa wakilalamika kwamba ninyi mnakuwa mkijipendelea ninyi wenyewe na vyeo vyote mnakuwa mnajipatia ninyi wenyewe, na hata ukiangalia labda hata kwenye kamati yote hakuna hata kabila nyingine ambayo hata mnaweza mkaonyesha kwamba wanawake, mfano ni hii hapa kwamba bana huyu ndugu yetu hapa sio Mbembe lakini yupo kwenye kundi yetu. Kwa hiyo inapita naonyesha tu kwamba bana hii kundi ina jina kwanza ya Kibondo na vile vile pia wote ambao wako ndani ni Wabondo. Kwa hiyo hao wanaolalamika kwamba eti au makabila mengine wanalalamika kwamba mnakuwa mkiwabagua, unajikuta kwamba bana wana kila sababu ya kutoa hoja zao. Sasa hizi mnakuwa mnazijibiaje endapo ninyi wenyewe kwanza nyote ni Wabondo na vile vile hata mavyeo vikubwa vikubwa vya chama viko kwa Wabondo tu, na mnasema kwamba eti nyinyi mnapokea makabila mengine?
Asante.
Mbembe mbondo ali mtu kwanza ushiko kubagua unge mtu. Na bolema bwa mbembe mbondo ibo atoma eno ekyanga bino Amerika yakela. Lumbakalele ikya anya bilongo na bilongo kumbe mumo kya anyi bona bange batu bashile nani ya yangene yatoma eno ekyanga bino Amerika yakela. Na itina nibo kwamba bechu babembe babondo tukubagua usisanya umacheo bope bachimba lumbakalwa bino gisi bitweke babembe babondo tole na eto konde na bamushi abangi bale nabo konde, balonde abangi pia bale nabo konde. Ola mlonde netashomba nafasi wabo bope. Mlonde bo ikabela nafasi ebo ete ebo na iye te bichwange gisi bitomu ikabela nafasi bechu ete bechu, lakini tele ni kwamba tomobagua lumbaka twiki bechu babembe twakondela tubila mbalimbali na bala bayungwa iwata mila ye bembe bondo ibe tole nabo na tumujumuika nabo.
Kuna ambaye ya kuongezea pale kuhusiana na hilo swala?
Mama Rosa tana tena.
Sawa, mie nitaongezea kidogo tu, lakini nitaongezea pale kwenye alisema kama sisi hatubagui. Kweli hatubagui. Naona sisi wote tunakuwaga tu sawa, kwa sababu kama ni Mfurero akipata shida tunaendaga, hata huyo Mnyarwanda akipata shida tunaendaga, kama ni Murundi akipata shida tunaendaga. Yaani hapo hatubague kabisa. Lakini kama tuko hapa, tuko sie tuko Babembe, Babondo, na Murundi naye anaitwa kama ni Murundi nani hivyo na hivyo, lakini hatubague mtu.
Okay. Ninyi ni watu ambao mna amani na mnapenda kila mtu.
Ndio.
Asante sana jamani, nisiwachosheni na maswali mengi mengi, lakini nafikiria kwamba eti ya watu wangependa kujua kweli kwamba bana mmejipangaje katika pari ambayo itafuatia. Kwa hiyo sio mbaya endapo kwanza kidogo tukiwaonesha asili yetu ya sisi ya Kibembe, eh? Au mnaonaje?
Kawaida kabisa.
Okay.
Vuma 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 vuvu Bela mimuka kuoa na kuolewa ni jambo la kawaida, uache kutoa mimba dadae, siri yeye iko nje. Kuoa na kuolewa ni jambo la kawaida, uache kutoa mimba dadae, siri yeye iko nje. Kuoa na kuolewa ni jambo la kawaida, uache kutoa mimba dadae, siri yeye iko nje. Kuoa na kuolewa ni jambo la kawaida, uache kutoa mimba dadae, siri yeye iko nje. Kuoa na kuolewa ni jambo la kawaida, uache kutoa mimba dadae, siri yeye iko nje. Kuoa na kuolewa ni jambo la kawaida, uache kutoa mimba dadae, siri yeye iko nje. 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 Siri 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 iko nje. Siri yeye iko nje. Siri batana iko nje. Siri yeye iko nje.
Tu. Ekwi. Iye bo babose. Osonga songa ema msaibale etu. Apanda kondela mwalo obe tolemela oo. To ebe.
Nachika ine nachika e, obo balabona wisambela e, kabelwa lwaka engo e, roho yawe toshishile kikangelwa. Nachika ine nachika e, obo balabona wisambela e, kabelwa lwaka engo e, roho yawe toshishile kikangelwa. Nachika ine nachika e, obo balabona wisambela e, kabelwa lwaka engo e, roho yawe toshishile kikangelwa e. Nachika ine nachika e,